Katika ziara yake Mashariki ya Kati, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amependekeza ya kwamba jeshi la washirika ambalo lilisimama kidete kupambana na wanamgambo wa kundi la Islamic State aidha Daesh katika ukanda wa Syria na Iraq, amependekeza kwamba jeshi hilo kwa mara nyingine lisimame kwa pamoja kupambana na wanamgambo wa kundi la Hamas, kundi ambalo kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya ni kundi la kigaidi. Na pendekezo hilo limezua mjadala nchini Ufaransa kwa kudai ya kwamba vipi Ufaransa ijiingize katika vita vingine katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Jamii, sanaa, utamaduni, KyataOnline, karibu tukuzungumzie kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kile ambacho ni gumzo katika mitandao ya kijamii, ikiwa pamoja na ziara ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo amezungumza na viongozi tofauti wa Israel na Mahmoud Abbas, kiongozi wa mamlaka wa Palestina. Kile kinachozungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii ni hali iliyopo katika ukanda wa Gaza na mashambulizi ya jeshi la Israel katika eneo hilo, eneo ambalo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya ziara yake mjini Tel Aviv, Israel, kwa lengo la kukutana na viongozi tofauti wa Israel na wale wa mamlaka za Wapalestina, vile na kuzungumza na familia za wahanga ambao ni Wafaransa waliotekwa na wengine kuuawa katika shambulizi ambalo liliendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka huu 2023. Rais Macron pia ametembelea eneo la Ukingo wa Magharibi na kuzungumza na kiongozi wa mamlaka wa Palestina Mahmoud Abbas. Rais huyu wa Ufaransa sio kiongozi wa kwanza kutembelea Israel baada ya shambulizi hilo ambalo liliendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Ni miongoni mwa viongozi ambao wametembelea Israel na miongoni mwao yumo rais wa Ufaransa, waziri mkuu wa Uingereza, waziri mkuu wa Uholanzi, waziri mkuu wa Italia na viongozi wengine ambao wameipa pole Israel kwa shambulizi hilo ambalo limeendeshwa dhidi ya raia wake katika vijiji tofauti vinavyopakana na ukanda wa Gaza. Kwanza kabisa, Rais Macron amekutana na familia za wahanga wa shambulizi la Hamas ambao ni raia wa Ufaransa katika mji wa Tel Aviv. Mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa kuhusu wahanga, ni takriban raia wa Ufaransa 30 ndio ambao wanaripotiwa kufariki katika shambulizi hilo la kuvamia lililoendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas katika vijiji hivyo tofauti vya Israel, huku wakiripotiwa wengine 9 raia wa Ufaransa ambao kwa sasa hawajulikani wapi walipo na hakuna taarifa zozote kuwahusu. Huenda raia hao 9 wapo mikononi mwa wanamgambo wa Hamas katika maeneo tofauti ukanda wa Gaza. Shambulizi na makabiliano yaliyofuatia baada ya kuvamiwa kwa vijiji hivyo tayari yamekwisha sababisha vifo vya watu zaidi ya 7,000 kwa pande zetu mbili, ikiwa ni upande wa Israel na upande wa Palestina, ni watu zaidi ya 7,000 ndio ambao wameripotiwa kufariki. Unaweza kujiuliza ni kitu gani, aidha ni sababu zipi ambazo zinamfanya rais wa Ufaransa kuweza kutembelea Israel na mamlaka wa Palestina. Jambo la kwanza kabisa ambalo limeonekana ya kwamba Rais Macron limemfanya kuweza kutembelea katika ukanda huo ni kuhakikisha kwamba mateka wote ambao wapo mikononi mwa Hamas waweze kuachwa huru, na inafahamika kwamba hadi kufikia sasa tayari ni mateka wanne pekee ndio ambao wameweza kuachwa huru na wanamgambo hao wa Hamas, ambao mateka hao ni raia wawili wa Marekani na raia wengine wawili wa Israel, ambao inadaiwa ya kwamba wanamgambo wa Hamas wamewaacha raia wa Israel kutokana na sababu za kiafya, aidha sababu za kibinadamu. Na baada ya kuachwa huru mateka hao wanne pekee miongoni mwa mateka wanaotajwa kuwa ni 220 aidha 250 ndio bado wanadaiwa wapo mikononi mwa wanamgambo hao wa Hamas, na harakati za kuweza kuwaokoa mateka hao bado zinaendelea. Na jambo ambalo linatia hofu ni mashambulizi ya jeshi la Israel ambayo yanaendelea dhidi ya ukanda wa Gaza bila ya kujali wapi walipo mateka hao na wanamgambo hao wa Hamas. Na jambo la pili ni Ufaransa kuonyesha ushirikiano wake wa kihistoria na Israel tangu kuundwa kwake mwaka 1948. Rais Macron amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais wa Israel Herzog na kuzungumza kuhusu hali ambayo inaendelea katika ukanda huo. Na katika mazungumzo yake na viongozi hao wa Israel, Rais Macron amekumbusha kwamba Israel ina haki ya kujitetea na kujihami katika ukanda iwapo Israel itashambuliwa kwa hali yoyote. Na ziara hiyo ya Rais Macron imefanyika wakati ambapo jeshi la Israel likiendelea na mashambulizi yake ya anga dhidi ya ukanda wa Gaza, eneo ambalo tayari hakuna maji, hakuna umeme. Hivyo basi ziara yake imeendelea kuzua mitazamo tofauti katika mitandao ya kijamii.
Na jambo la tatu, Rais Macron amefahamisha ya kwamba ni kuweza kusimama kidete kupambana na makundi ya kigaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati ili kuweza kuzuia makundi hayo yasiwezi kuweka ngome zake kama yalivyofanya katika eneo ambalo ni mpakani mwa Syria na Iraq. Na pendekezo ambalo limetolewa na Rais Macron katika kupambana na ugaidi limezua mjadala mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii kwa sababu Rais wa Ufaransa amependekeza ya kwamba jeshi la ushirika ambalo lilisimama pamoja kupambana na wanamgambo wa Islamic State either Daesh nchini Syria na Iraq, jeshi hilo la ushirika kwa mara nyingine linatolewa wito kusimama pamoja ili kuweza kupambana na wanamgambo wa kundi la Hamas, kwa kuwa kundi hilo limeorodheshwa miongoni mwa makundi ya kigaidi na Umoja wa Ulaya na mataifa washirika. Na jambo la nne ni kuhakikisha kwamba mapigano yanasitishwa kwa muda ili kuweza kurahisisha misaada ya kibinadamu kuweza kuwafikia raia ambao wanapatikana katika ukanda wa Gaza, raia ambao wana mahitaji makubwa ikiwa pamoja na uhaba wa maji na chakula na madawa. Katika harakati hizo za kibinadamu, Rais Macron ameomba pia umeme uweze kurejeshwa katika mahospitali tofauti katika ukanda wa Gaza licha ya kulipuliwa kwa hospitali moja katika ukanda huo. Amefahamisha kwamba pindi ambapo umeme utakaporejeshwa katika hospitali tofauti, basi wanamgambo wa Hamas wasiweze kutumia umeme huo kwa njia moja au nyingine kuweza kushambulia Israel. Na tano, Rais Macron ameonyesha shauku ya kurejea katika mchakato wa kuunda taifa huru la Palestina katika eneo hilo kama ilivyotajwa katika makubaliano tofauti yaliyosainiwa na Umoja wa Mataifa. Na licha ya kuwa mchakato huo ni wa muda mrefu zaidi ya miaka 30 na bado haujafua dafu, imeonekana ya kwamba huenda wakati huu ndio ikawa suluhu ya mwisho kwa kuwa hali hii imeleta tofauti kubwa huku na kule ulimwenguni. Na jambo la sita, Rais Macron ameomba kusitishwa kabisa kuendelea kukaliwa kimabavu ardhi za Wapalestina na walowezi wa Kiyahudi ambao wanakalia ardhi ya Wapalestina katika ukingo wa Magharibi kwa nguvu, maeneo ambayo yanafahamika na makubaliano ya kimataifa ambayo yaligawa kabisa maeneo ambayo yanafahamika, haya ni maeneo ya Palestina na haya ni maeneo ya Israel. Jambo la kushangaza ni maeneo ambayo yanafahamika wazi na makubaliano hayo ya kwamba maeneo haya ni ya Wapalestina, lakini hadi sasa bado walowezi wa Kiyahudi wakikalia katika maeneo hayo. Na tukizungumzia kuhusu msimamo wa kihistoria wa Ufaransa na mzozo wa Israel na Palestina, ni kwamba Ufaransa inatambua uwepo wa mataifa mawili ambayo ni Palestina na Israel katika ukanda huo, na ubalozi wa Ufaransa Israel bado unapatikana mjini Tel Aviv, tofauti kabisa na balozi za mataifa mengine ya magharibi ikiwemo Marekani ambayo ilibadilisha makazi ya ubalozi wake na kuihamishia mjini Jerusalem, mji ambao bado unazua mjadala kuhusu Palestina na Israel, nani ambaye atakuwa mmiliki, licha ya Umoja wa Mataifa kupendekeza upande mmoja uwe wa Israel na upande mwingine uwe wa Palestina. Na Ufaransa ilitambua taifa la Israel mwaka mmoja tu baada ya kutangazwa taifa hilo mwaka 1948. Licha ya kutambuliwa na Ufaransa Israel kama taifa, mataifa 138 pia yanatambua Palestina kama taifa, huku Ufaransa ikiwa bado haijatambua Palestina kama taifa huru. Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, unaweza kutuachia komenti yako, aidha msimamo wako kwa kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, ni kama vile mchango wako kwetu.